Sasa nimekuja hapa kuja kueleza mambo makubwa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zangu wana CCM, msijione wanyonge mkaanza kufata maneno ya wapinzani tukavuruga amani ya nchi yetu. Chama hichi kimeitoa nchi hii mbali. Kuna wadogo zangu hapa hamjui kwamba mkoa wa Singida ulikuwa wilaya katika mkoa wa Dodoma. Yaani mjini ya Singida ilikuwa Dodoma enzi hizo. Hivi mtu atoke Iramba mpaka Dodoma ni karibu jamani? Lakini CCM imetengeneza taifa, imeligawagawa ili kuleta maendeleo. Mpaka leo tunazungumzia Ikungi ina majimbo mawili, ina mkuu wa wilaya. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo si dogo. Sasa anapokuja mtu kuja kuwagombanisha na rais, kuja kuwagombanisha na serikali, tena ni mtoto wenu wa hapa, ni lazima msikilize kwa makini ili mjue kwamba mtoto wetu anachanganyikiwa au anatuambia nini. Ngojeni niwaambie mama zangu, mko hapa kwa sababu CCM imeendeleza kutunza tunu ya amani ya taifa letu. Na nataka niwaambie, Mwalimu Nyerere aliacha nchi hii moja, nchi yenye makabila zaidi ya 126, tunaongea lugha moja, nchi yenye dini mbalimbali, tunaongea lugha moja na tunaheshimiana. Katika nchi yetu ni kitu cha kawaida kumsikia Mkristo anamwambia Muislamu asalamu alaykum, kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu taifa letu sisi si taifa lenye mgawanyiko wa dini. Mwalimu kaongoza, kamwachia Mzee Mwinyi. Mwinyi hakuchaguliwa kwa sababu yeye Muislamu, hapana. Alichaguliwa kwa misingi ya katiba ya CCM na misingi ya katiba ya nchi. Amekuja ameongoza, kamaliza, kamwachia Mzee Mkapa. Amani ya nchi ilichukuliwa kama tunu ya taifa. Leo ameingia kwa mara ya kwanza rais mwanamke, ndo watu waje waharibu amani ya nchi yetu. Itawezekana jamani? Hivi kina mama mtakubali kwamba wakati wa utawala wa Samia watu ndio waanzishe fujo? Mtakubali kina mama? Leo tunawaona wenzetu. Juzi nilikuwa naangalia TV, machozi yamemtoka. Mama mmoja anakimbia Kongo, anakimbia vita. Yule mama mizinga inapigwa, akazani amechukua mtoto, anakuja kutamaki, anatazama, kumbe amebeba paka. Hatari kubwa. Yale mambo Samia anayaona. Ndio maana juzi rais wetu akawaita marais wenzake kuambia, jamani, naona wanawake wanavyoteseka, naona watoto wanavyoteseka, simamisheni vita. Hebu tupigie makofi mengi rais wetu. Hivi rais wa namna hiyo ndo atukanwe? Hatuwezi kukubali vitu vya namna hiyo. Kila siku Tundu akisimama, nilipigwa risasi, nilipigwa risasi, nilipigwa risasi. Na ukipigwa risasi ndio nini? Ndio uvuruge amani ya nchi? Hapana bwana.